Mbali nawe tunayo makubwa masumbuko, twaja kwako kutulizwa, kwa kuwa twajua mwili wako Yesu mwema unatushibisha. Damu yako hakika inatuburudisha.
Bwana atainyosha kutoka Sioni fimbo ya nguvu zake, na atatawala milele. Haleluya. Mpaka niwafanye maadui zako. Watu wako watajitolea siku utakapopambana na adui.
Tetemeka mbele ya uso wa Bwana. Haleluya.
Kutiririka. E bahari, imekuwaje hata ukakimbia? Nawe Yordani, kwa nini ukaacha kutiririka? Tetemeka ewe dunia mbele yake Mungu, na mbele ya Mungu wa Yakobo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na milele. Amina. Watu wa Israeli walipoondoka nchini Misri, wazao wa Yakobo walipotoka taifa takatifu. Mali yake mwenyewe. Watu wa Israeli walipoondoka nchini Misri, Bwana Mungu Mwenyezi ni mfalme wetu. Haleluya. Haleluya! Wokovu, utukufu na nguvu ni mali yake Mungu wetu. Haleluya. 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 Kama mwanzo na sasa na siku zote. Atukuzwe Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mwenye huruma na Mungu mwenye kuleta faraja yote. Yeye hutufariji sisi katika taabu zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wengine katika kila taabu kwa faraja hiyo hiyo tunayopokea kutoka kwa Mungu. Umehimidiwa, e Bwana, katika anga la mbinguni.
Umehimidiwa, Ee Bwana, katika anga la mbinguni.
Wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Umehimidiwa Ee Bwana katika anga la mbinguni.
Na mtu yeyote atakayemnywesha mmojawapo wadogo hawa walau kikombe cha maji baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
Kristo ndiye kichwa cha mwili wake, yaani kanisa, na sisi ni viungo vya mwili huo. Tumekusanyika jioni hii kuomba kwa jina lake tukisema:
Kanisa lako liwe mwanga kwa mataifa, ishara na chanzo cha nguvu yako ya kuwaunganisha watu wote.
Uwaongoze wanadamu katika fumbo la upendo wako.
Uwaongoze Papa na maaskofu wote wa kanisa lako.
Ujalie umoja, upendo na amani.
Bwana, uijalie dunia yetu amani,
ili watu wote waishi kwa utulivu na usalama.
Utujalie moyo wa huruma kwa maskini, wagonjwa, waliopweke na wasiopendwa.
Maana katika hao tunakutana nawe.
Uwajalie marehemu ufufuo wa utukufu,
ili tuungane nao katika Sala ya Yubilei ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Mtakatifu Fransisko, ndugu yetu,
wewe ambaye miaka 800 iliyopita ulikutana na dada mauti ukiwa mtu mwenye amani na utulivu, utuombee kwa Mungu. Uliitambua amani ya kweli katika msalaba wa San Damiano. Tufundishe kumtafuta yeye aliye chanzo cha upatanisho wote, anayeondoa kila kikwazo. Wewe ambaye bila silaha ulishinda na ulivuka mipaka ya vita na kutoelewana katika jamii, utupe ujasiri wa kujenga madaraja mahali ambapo ulimwengu weka vizuizi na mipaka ya utengano. Katika wakati huu uliojaa migogoro, migongano na migawanyiko, utuombee ili tuwe vyombo vya amani, mashahidi wasio na silaha, wanaoondoa migogoro, migongano na migawanyiko kwa njia ya upatanisho na amani inayotoka kwa Kristo. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana Mungu, kwa kuwa umetufanya tuwe watoto wa nuru kwa neema uliyotujalia, usiruhusu mafundisho ya uongo yatutie giza akilini, ila ujalie nuru yako iangaze ndani mwetu, nasi tuishi daima katika mwanga wa ukweli. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Ee Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba utujalie kwa heshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu mafaa ya wokovu wako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Atukuzwe Mungu wetu pote daima, pote daima. Tukuzeni Mungu, viumbe vya dunia na mbingu, litukuzeni jina lake. Atukuzwe Mungu wetu pote daima. Tukuzeni Mungu mkombozi wetu mwenye huruma, ashangiliwe hapa petu. Atukuzwe Mungu wetu pote daima. Tukuzeni damu ya Yesu bora sana kwa binadamu. Tumpe shukrani kwa memaye. Atukuzwe Mungu wetu pote daima. Tukuzeni mwili wa Yesu, sakramenti yake tukufu. Anywe njema altareni. Atukuzwe Mungu wetu pote daima. Wa Yesu Kristo mama wa Mungu wetu, yeye ni mama na bikira. Atukuzwe